Leo mzee Chenga ana jambo lake zito kwa ajili ya Prof Jize J, tunakuzimia.
Kwa majina naitwa Dr. Nobert Chenga Mtaona. Katika masuala ya tiba nipo na ndugu yangu, rafiki yangu Dr. Dancho Mwakajoka. Ofisi zetu zipo pale Temeke Mikoroshini, Sandali, kata ya Sandali, eneo la Mamboleo A. Kwa masikitiko tumepokea taarifa juu ya kijana mwanzilishi wa hip hop kwa kadiri mimi ninavyofahamu katika industry ya mambo ya muziki, Joseph Haule, Professor J. Na jambo linalomsibu tumeliona mimi na mwenzangu Dancho, tumeliona lipo ndani ya uwezo wetu. Tunatibu magonjwa mbalimbali ikiwemo magonjwa ya kufeli kwa figo na upumuaji dhaifu. Sisi tunaita upumuaji dhaifu au upumuaji kidogo. Ndipo tukafunga safari na mimi nikawa nimefika kuwaeleza ndugu zangu wa Clouds kwamba tuna uwezo wa kumtibu Professor J kwa muda wa siku 7. Very seriously, sio tunafanya mambo ya masiara, hapana. Uwezo tunao, tumesoma mimea kwa muda wa kutosha zaidi ya miaka 40, na mwenzangu Dancho amesoma zaidi ya miaka 50. Tumepitia sehemu mbalimbali, hospitali mbalimbali, tumetibu watu mbalimbali na ushuhuda kuanzia wiki ijayo utatolewa. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba ridhaa familia yake na yeye mwenyewe binafsi kwamba asiwe na hofu, sio wababaishaji. Tuna tiba iliyokuwa sahihi kutoka mimea ya Tanzania iliyochaguliwa kwa uangalifu katika mikoa mbalimbali. Atapona tu ndani ya siku 7. Katika ugonjwa wa figo tunatibu siku 6, na ugonjwa wa kupumua, kushindwa kupumua vizuri, tunatibu siku 3 tu kikamilifu kabisa. Tunawahakikishia Watanzania na sisi kama madokta wawili Dancho na Chenga tumepatwa na simanzi kuumwa kwake, tunasema tupeni nafasi, tunamtibu na atapona.
Sawa sawa. Na hiyo tiba inakuwaje? Ni kuna miti anapaka au inakuwa kuna dawa anakunywa?
Tiba, asante sana ndugu mtangazaji, ni kwamba tiba yetu tunaita tiba lishe, tutaipitisha kwa kutumia uji mwepesi ama chai. Basi inakuwa hivyo tu, anakunywa tu ndani ya hizo siku 6 tulizosema, akipima figo. Na normally tunapopima figo maana yake tunapima damu yake itakuwa ipo kwenye standard. Sasa hivi damu yake haipo vizuri zaidi, ndio maana wanamfanyia dialysis. Lakini sisi baada ya kutumia dawa yetu kwa muda wa siku 6, damu itakuwa clear, sumu itakuwa imeisha mwilini na figo zitakuwa zinaendelea kufanya kazi, hata zisikia kama anavyozisikia sasa, uwakaji wa moto, rangi imebadilika ya figo, rangi ya figo itarudi kama kawaida yake.
Mtu anaweza akatibiwa akiwa hana fahamu?
Kama angelikuwa nyumbani tunamtibu, kwa sababu tungekuwa na uwezo wa kumlisha uji au kumnywesha uji au kumnywesha chai, anaweza kumaliza kikombe kimoja. Lakini madhali yupo hospitalini, basi tutaomba tu mashirikiano ya sisi na wenzetu wa hospitali, tupeni nafasi, mtuamini. Sisi sio watu wa ovyo ovyo, tumejifundisha na tunajua vizuri sana na hatuhitaji malipo. Huyu kijana tunataka awe wa mfano, hatuhitaji malipo. Sisi tunamtibu bure, apone na Watanzania wengine washuhudie, waje watibiwe.
Dawa yenu imesajiliwa na Mamlaka ya Chakula na Dawa.
Dawa yetu imesajiliwa na mkemia mkuu wa serikali na certificate tunayo,
Mmewahi kutibu wagonjwa wangapi wenye maradhi ya figo?
yaani ni zaidi ya 20 tangu dawa yetu tumeanza kuitumia. Kwa hiyo tumeshatibu watu wengi sana sana, na yupo mmoja bila kutaka, na yeye kwa furaha yake angeweza kusema, yupo mmoja anaitwa Innocent anafanyia kazi Klaus, na yeye tumemtibu na alishukuru sana na amefurahi na amepona.
Wow.